Hii ni video inamuonesha mbunge wa Mtama kule Mwanza. Huyu si mwingine bali ni ndugu yetu ambaye amekuwa na misukosuko mingi sana pale bungeni, lakini amekuwa ni mtu ambaye mwenye changamoto nyingi sana, mwite Mpina. Huyu ni mbunge ambaye alishawahi kufukuzwa bungeni. Kama mnakumbuka mwaka jana walimtimua bungeni. Sababu ya kutimuliwa ni sababu yake yeye kuongea ukweli, yani vitu ambavyo watu wengi wakawa wanaona mbona kama vile Mpina anatuchonganisha. Na unakumbuka kwamba alimwataki sana waziri kipindi hicho nani Mwigulu Nchemba, lakini pia alimwataki January Makamba, lakini pia Nape. Wote hawa aliwasema kwamba ni wala rushwa wakubwa. Kwa hiyo bwana, hii video wengi wameiona kwenye mitandao ya kijamii na wametoa comment na kusema kwamba Mpina hataki unafiki. Kumbuka kwamba hapa ilikuwa ni katika mkutano wa CCM kwa ajili ya kuweza kumteua mwenyekiti ambaye atagombea katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo bwana, hii video wengi wanasema kwamba hapa Mpina kagoma ama hajakubali kuwa mnafiki, yani hakutaka kuwa mnafiki. Ukitazama wenzake wote wamesimama isipokuwa yeye tu, tena anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko na stress na mawazo ya namna gani vipi, kama vile haelewi, lakini anakuna kichwa kuonesha kwamba yani zile hicho kinachoendelea hapo kama hakiko sawa na yeye. So bana, wengi wakasema kwamba bado anaishi kwenye kinyongo, na ikumbuke kwamba Mpina ni mbunge anayetokea Mwanza, na unajua kwamba Mpina pia alirudishaga ile hoja ya kwamba vipimo vya Magufuli viwekwe hadharani, yani mwili upimwe tena vitu viwekwe hadharani. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye yuko kwenye masikitiko makubwa na majonzi makubwa. Hatujui kwa nini Mpina hapo kakaa na anaonyesha kabisa kwamba hana furaha hii, labda kutokana na jinsi alivyokuwa akitendwa, lakini wengi wametafsiri kwamba Mpina mbona kama kuna jambo analo rohoni na anatamani kulisema pale, lakini anashindwa. Kwa hiyo wengi wanaona kwamba Mpina kuna kitu ambacho anacho. So bana, hebu itazame hii video hapa afu drop comment.
Na haya, tusikilizane. Baada ya kulithibitisha na mnalikubali kwamba ni azimio la mkutano mkuu maalum. Haya, tuone uhalalisho hebu. Haya, asante sana, asante sana. Nawashukuru ndugu wajumbe, nawashukuru sana. Na haya, tusikilizane. Baada ya kulithibitisha na mnalikubali kwamba ni azimio la mkutano mkuu maalum. Haya, tuone uhalalisho hebu.